Kumekuwa na maswali mengi sana baada ya kuonekana picha ama video zikimwonyesha bibie Kajala akiwa ameumia mguu ama akiwa anachechemea huku akiwa ameshikilia gongo na amevaa POP pia. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba nini kimetokea ama nini kimempata bibie Kajala. Swali hilo linaelekana ama linaenda kujibiwa na Kajala mwenyewe kwamba nini kilitokea mpaka ikapelekea kuvunjika ama kuumia mguu. Je, ni ajali alipata? Kama ni ajali, ni ajali ya nini? Alidondoka au nini? Hayo ni maswali ambayo unaweza kujiuliza ndugu mfuatiliaji wa BILL Media. Sasa stay tuned, kuwa nami mwanzo mwisho wa video hii, utapata kisa zaidi kwamba kitu gani kilitokea mpaka bibie Kajala akawa ameumia mguu ama amevunjika mguu wake. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali unashauriwa kusubscribe, pia kulike na kucomment. Hapo utakuwa mtu ambaye uko pamoja nasi na umetisha kinoma noma. Kajala Masanja alianza kwa kupost video akiwa hospitali siku ya jana, ambapo alionyesha akiwa akifanyiwa ama akiwa tayari ameshafungwa ama amewekwa POP kwa kile ambacho inasemekana kwamba aliumia mguu wake wa anachechemea akiwa ameumia mguu wake wa kulia. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba kitu gani kilimpata bibie Kajala Masanja, na yeye alikuwa hajaweka wazi awali kwamba nini kilitokea mpaka ikampelekea kuumia ama kuvunjika mguu huo. Lakini kama unavyojua watu hawaheshimu maneno, Kila tukio linapotokea basi wengi wanahusisha na trending ama kutafuta kiki, na ukizingatia ni kwamba familia ya Kajala ishazoeleka kwamba ni familia ambayo inahitaji attention nyingi sana ama inahitaji kuongeleka sana kwenye midomo ya watu. Tumeshuhudia siku mbili tatu hizi imekuwa ikiongeleka especially kwa upande wa binti yake na Kajala. Hapa namuongelea bibie Paula Kajala. Hii ni baada ya kuonekana kwenye video ya mpenzi wake ambaye ni Rayvanny, all the way from Next Level and all the way from WCB Wasafi. Watu wengi sana wameongelea swala hilo la bidada huyo ama binti huyo kuonekana kwenye video ya Rayvanny, ambapo wengine wameonyesha pande zao negative, huku wengine wakionyesha kuwa positive na swala hilo. Wengi wamekosoa kwamba imekuwaje kama huku akiuliza kwamba kama mtu alikuwa anampenda sana ama anampenda kweli, singeweza kumuingiza katika drama hizi especially video vixen. Lakini wengine wakasema hilo ni jambo la kawaida. Ukiangalia ama ukizingatia Paula mwenyewe amekuwa interested sana na masuala ya sanaa, hivyo kupitia video ya Rayvanny kwa namna moja ama nyingine anaweza kawa anamtengenezea fame, na huku endorsement nyingi ama endorsement mbalimbali zikimfuata Paula Kajala. Yote hayo ama hizo ni miongoni mwa comment za watu ambao kila mtu amekuwa na maoni yake kuhusiana na swala hilo la Paula Kajala kuonekana katika video ya Rayvanny. Lakini wengine wakasema huu ni mwanzo, ama wakifananisha na swala la Rayvanny kumweka katika video aliyekuwa mama watoto wake ama mpenzi wake ambaye ni mama watoto wake mpaka sasa. Hapa namuongelea Faima. Ikumbukwe kwamba Faima alicheza ama alionyeshwa ama alishirikishwa katika video ya kwanza kabisa ya Rayvanny, video ya kwetu, lakini alikuja kuonekana zaidi ama alikuja kuexposed zaidi kupitia video ya Rayvanny ya Siri ambayo alimshirikisha mkuu wa wilaya sasa. Hapa namuongelea Nikki wa Pili. Sasa kitendo cha Paula Kajala kuonekana kwenye video ya wimbo huu mpya wa Rayvanny kimeonyesha dhahiri kwamba Rayvanny amekuwa akitumia mfumo ule ule ambao amekuwa ama alikuwa akiutumia kuishi na ex wake ama mzazi mwenzake, na huku akimtahadharisha Paula Kajala kwamba Rayvanny anachokifanya hivi sasa ni kumtumia tu na si mapenzi ama si real love kama inavyoonekana ama kama drama ambavyo zimekuwa zikiendelea. Tukirudi kwenye upande wa bibie Kajala, ambapo watu wanasema ya kwamba kuvunjika kwa mguu huko kumesababishwa ama kumepelekewa na kile ambacho wanakidai kwamba ni kipindi yupo gym. Yani aliumia kipindi yuko katika mazoezi huko gym, na and everybody knows kwamba Kajala ni mtu ambaye anapenda sana mazoezi.
Sasa ajali hiyo iliyompelekea kuvunjika kwa mguu wake ilisababishwa na mazoezi ambayo alikuwa akiyafanya, ambapo wanasema kwamba mazoezi yalimzidia mpaka ikampelekea kuumia kwa mguu huo. Lakini kuna wengine ambao wao wanasema Kajala mguu huo hakupata ajali katika mazoezi kama watu wake wa karibu walivyosema, lakini ajali hiyo ama kuumia kwa mguu huo kulipelekewa na kile ambacho wanadai kwamba alikuwa kwenye ugomvi na rafiki yake mmoja, na hivyo ikampelekea purukushani za hapa na pale ikapelekea kuumia kwa mguu huo, ambapo alikimbizwa hospitali na kufanyiwa ama kupatiwa matibabu, na hivi sasa kama wanavyodai kwamba anaendelea vizuri na matibabu hayo. Ni pamoja na kuwekewa POP, lakini pia amepewa support ya miguu ambayo tunaweza kusema magongo, anatembelea magongo. Hayo yote ni katika kuhakikisha kwamba ana recover fresh na anaendelea na issue zake. Nadhani kwa hivi sasa atakuwa anapitia kipindi kigumu sana, ukizingatia kwamba ni mtu ambaye anajihusisha sana na mazoezi, hivyo kwa majeraha hayo ama kwa na hivyo watu hao wakidai kwamba atakuwa akipitia wakati mgumu sana, ukizingatia ni mtu ambaye anapenda mazoezi na anazingatia mazoezi, huku watu wakisema ama wakirudi nyuma kabisa wakimrudisha kwa ex kipindi yuko na Harmonize, huku wakisema wapatii picha wawili hao walivyokuwa kwenye mahusiano, sababu wote ni watu ambao wanapenda mazoezi sana ama ni watu wa kwenda gym sana. Unaweza kaona Harmonize jinsi gym ambavyo imekuwa ikimkubali hivi sasa, ambapo imepelekea watu wanamwambia apunguze kidogo, sababu amekuwa tembo sana kama anavyojiita tembo, yani amekuwa bodi kubwa sana, hivyo watu wamedai kwamba anatakiwa kupunguza kidogo mazoezi hayo ili aweze kuwa na muonekano wa kiusanii. Hiyo itamrahisishia pia kwenye kudance na vitu kama hivyo. Ni hayo kutoka kwa Bibie Kajala, ni hayo kitu ambacho kimemkuta Bibie Kajala kuhusiana na ajali hiyo ambayo ameipata, ambayo imempelekea kuvunjika kwa mguu wake, kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana baada ya kuona posti hizo akiwa amevunjika mguu huo, na wengi wametoa ama wametuma salamu zao za pole. Mastaa kadhaa ama mastaa kadha wa kadha wamekuwa wakimpa pole huku wakimtakia kupona kwa haraka ili aweze kuendelea na mishemishe zake. Miongoni mwa mastaa ambao wamemtakia heri njema ni pamoja na Rayvanny ambaye of course watu, hii ni normal kwa mama mkwe kumtakia. Pia watu wengi sana wamekuwa wakisubiri salamu kutoka nchini Marekani ama kutoka kwa ex wake ambaye ni Harmonize, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaweza ikawa kigumu sana kwa wawili hao ama Harmonize kumtakia heri njema, lakini ni kawaida kwa Harmonize. Harmonize amekuwa mtu wa kukunjua sana kuhusiana ama ukilinganisha na watu wengine. Yeye anapokuja swala la ex, amekuwa akiwa treat well ama akiongelea kwa mazuri sana. Kwa hili unaweza kusema ana kind of gentleman, lakini kwa mtu mwingine hapa ingekuwa madongo tu, unajua. Hivyo basi tusubiri wish kutoka kwa Harmonize, mtu ambaye washaikuwa kwenye mahusiano ambayo yalikuwa trend sana ama yalitrend sana, yalipelekea mpaka kucholana tattoos na vitu kama hivyo, lakini ni mahusiano ambayo yaliwa inspire pia watu wengi sana. Wengi walitamani kuwa na mahusiano kama hayo, lakini kutokana na sababu za hapa na pale tuliona ama tulishuhudia wawili hao wakiachana kabisa, ambayo ilipelekea hadi Harmonize kufuta tattoo aliyomchola Kajala na kuimalizia Konde, na mwingine akiwa amebakiwa na tattoo. Yote hayo ni katika harakati za mapenzi. Everybody knows love sometimes hard, sometimes good. Ni hayo kutoka hapa Bill Media. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, nikukumbushe unaombwa kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Pia turn on notification ama bonyeza alama ya kengele hapo pembeni, utakuwa umetisha kinoma noma. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.